Okay guys, how are you? Leo kidogo tutakuwa na session tofauti ambayo tofauti na vile vitu ambavyo naelezea, lakini vinaendana kwa sababu huu nao ni uwekezaji kwa wale watu wote ambao wananijua. Mr. Kileleni here, mara nyingi sana na huwa nafundisha na kuelekeza watu kuhusiana na mambo ya uwekezaji wa sehemu tofauti tofauti. Nimeandika kitabu changu kibora kwangu mimi, bora kuliko vyote duniani, cha njia 100 za kutengeneza bilioni 1, version ya Kiingereza. Version ya Kiswahili, tafsiri ya Kiswahili itatoka muda si mrefu. Nahisi na kama miezi miwili hivi naweza nikakamilisha. Kulikuwa na process fulani hivi ambazo zilikuwa naendelea nazo, kwa hiyo tunakamilisha muda si mrefu. Nahisi mpaka mwezi wa 9 tutakuwa tumeshakamilisha. Kwa hiyo leo nataka niongelee kuhusiana na kitu gani? Leo nataka niongelee kuhusiana na vitu viwili ambavyo vinaendana. Kitu cha kwanza ni mwendo kasi na kitu cha pili ni SGR. Sasa hii story nataka nianze toka nimetoka, kuna siku nimefika Ubungo Plaza. Baada ya kufika Ubungo Plaza, baada ya kufika Ubungo Plaza, mwisho sio Ubungo Plaza, tuseme tunaweza tukasema baada ya kufika wapi? Baada ya kufika Shekilango, baada ya kufika Shekilango nikataka kupanda mwendo kasi kuelekea Kigamboni. Maana nataka nitoke pale Shekilango kwenda mpaka Posta, nichukue pantoni mpaka Kigamboni kule ndo nielekee na mishemishe zangu. Nilipofika Shekilango kwanza nilishangaa sana. In short, kipindi hiko nilikuwa sijapanda mwendo kasi muda mrefu. Kwa hiyo sijapata mwendo kasi muda mrefu, nimetoka mkoani. Kwa nimefika pale nimeshangaa sana. Kwanza nimeingia, kwanza ile system ya ukatishaji wa ticket, kwa sababu nilikuwa na ile kadi ya zamani, ile kadi haipo. Iko kitu cha kwanza. Kitu cha pili, yes, kulikuwa na wakatishaji, lakini hiyo ilikuwa, kumbuka hiyo ilikuwa ni saa 11 alfajiri. Ilikuwa saa 11 alfajiri, maana yake nimefika na gari ya usiku. Kitu cha pili kilichonishangaza, nilivyoingia mule ndani, kuna yale mabango ambayo yanaonyesha kwamba labda hii ni sehemu ya kwenda gari za kwenda Posta, hii ni sehemu ya gari za kwenda Kivukoni, hii sehemu ya gari za kwenda labda wapi Kariakoo, ambao kule wanaita gerezani. Vile vibango sivioni, yani sioni hata kibango kimoja. Umeona? Milango hii, milango mingine yote imefungwa, imebaki milango miwili tu ambayo ipo. Maana yake nilivyoingia pale kule mwisho wa nani wa stendi. Sasa nikajiuliza hii imekuwaje? Kwa hiyo nilivyokaa pale nikawa nasubiria. Mimi nilishazoea kipindi cha nyuma, maana yake hapa tunazungumzia miaka mingi kidogo. Tunaona kipindi hiki, hii video ni ya miaka 7 iliyopita. Kwa hiyo kipindi hiko ndo Magufuli anafungua hiyo mwendo kasi. Nikawa najua kabisa kwamba sehemu ambayo nitakwenda kusimama itanielekeza kama haya ni magari ya kwenda labda Kivukoni, labda magari ya kwenda gerezani, labda kuna yale magari mengine huwa yanaenda kule Kinondoni, umeona? Lakini sikuona iko kitu. Ikabidi niende tu kufuata watu ambao wameenda. Ikabidi niende nikasimama sehemu ambayo watu wengine wamesimama. Kwa tunapiga story. Cha kushangaza, yale magari yamekuja, sioni pale mbele kama imeandikwa ili gari linaenda wapi. Kama mnakumbuka kipindi cha nyuma, magari yote yalikuwa yameandikwa au yanapitisha yale maandishi ambayo yanasema labda ya hii gari inatoka Morocco, yes, Kinondoni Morocco. Labda inatoka Morocco inaenda labda Kariakoo, inaenda Kariakoo ambao ni gerezani, au inaenda wapi? Inaenda gerezani au inaenda sehemu gani nyingine? Kivukoni au hivyo yani, au labda Mbezi au wapi. Sijaona, yani sijaona kitu chochote kile. Sasa nikawa najiuliza, hapa gari ninapanda gari la wapi? Yani sioni kitu. Kwa hiyo kwa bahati, kwa sababu nilikuwa na jirani yangu pale yupo, ikabidi yeye ndo niwe naongea naye. Na pale magari yalikuwa yanapita kwa speed, inamaanisha magari machache sana ndio ambayo yalikuwa yanayosimama. Umeona? Ikabidi nimuulize, wewe unaenda wapi? Yeye akasema, mimi naenda nani? Naenda Kariakoo.
Ambao gerezani basi. Kwa kuwa mimi nilikuwa sijui, mimi nilikuwa nataka niende Kigamboni, lakini hali ikawa hivyo, ikabidi na mimi sasa niache na safari ya kwenda Kivukoni, nichukue gari ya kwenda wapi? Kwenda gerezani. Magari pale ikaja ikasimama, tukapanda, na kuna wanafunzi ili saa 11 nao wanawahi kwenda shule, tukapanda nao. Baada ya kwenda hapo kidogo, gari ikajaa full kabisa mpaka juu, yani full kabisa nimejaa. Kafika mpaka kule. Kile kitu ambacho nimekinotice, maana yake mimi nilikaja nikashukia pale Msimbazi. Kile kitu nilichokinotice kilikuwa ni kitu kibaya sana kwangu. Yaani nilipata very bad experience. Kwa nini nilipata very bad experience? Sababu kubwa ni moja tu. Ile hali ya kufika na kuona mazingira tofauti kabisa. Yaani nilikuwa sielewi. Sawa guys, ni gari ambalo mimi nilishalipanda kipindi cha nyuma mara nyingi tu, miaka 7 iliyopita 8. Nilikuwa na hadi zile kadi za kuswipe tu, na nilikuwa na hela kwenye ile kadi ya kuswipe. Lakini leo hii yani gari sizitambui. Leo hii inaingia kwenye vile vituo yani vimevurugika. System ya ulipaji mbovu, vituo vimevurugika, yani ni balaa tupu. Kuja nikaangalia nikasikitika sana. Nikasema aisee, hivi kitu gani ambacho tunaweza kama nchi tuna uwezo wa kukifanya na kikatoa matunda kwa kukaa muda mrefu? Simaanishi kwamba nchi zingine hawana haya matatizo. Hapana, kuna baadhi ya nchi nazo zina haya matatizo, lakini angalau wao system zao kidogo wamezimaintain. Sisi ndani ya miaka 7 au 8 kile kitu ambacho tumetumia pesa nyingi kukitengeneza leo hii hakifai kabisa. Kile kitu ambacho mimi nilikiona kizuri kipindi kile leo hii hakifai kabisa. Haina shida. Sasa leo au hivi karibuni tumekuwa na reli yetu hii mpya ambayo in short tunazungumza kuhusiana na nini? Tunazungumza kuhusiana na SGR. Maana hapa nimeingia kwenye website nani YouTube channel yao ili nionyeshe kabisa hapa. SGR saizi ndio imekuwa talk of the town. Sasa hapa inabidi niweze kuongelea kitu gani ambacho kimeleta. Yes, imeleta ajira nyingi sana kwa baadhi ya watu ambao wapo kwenye vituo, wale ambao wanaita air hostess, wale mahostess wapo kwa ajili ya kupokea wageni na kuhudumia katika hizi treni nzuri kabisa, inatoka Dar kwenda Morogoro, na saizi ya imezinduliwa treni ya kuweza kufika hadi Dodoma kama inavyoonekana hapa. Ni treni nzuri kabisa kama hivyo. Ngoja ni play video mojawapo ili tuweze kuona kitu gani, manake hii ni channel ya TRC, kwa hiyo inawezekana isiwe shida sana kama channel zingine. Kwa kama unavyoona, hiki ni kitu ambacho kipo guys, na hapa naongelea kuhusiana na kitu ambacho kipo kama mnavyoona kinafanya vizuri. Tumepata experience kubwa, watu wengi wamekimbilia kama tunavyojua uharaka na vitu kama hivyo. Lakini guys, inabidi tuweze kuelewa kitu gani ambacho kinaendelea katika taifa letu. Naongea kwenye perspective, kwenye mtazamo wa kiuwekezaji, naongea katika mtazamo wa mtu ambaye anaelewa kuhusiana na mambo ya uwekezaji na mambo ya business, kuhusiana na vitu kama hivyo. Kwa nini mwendokasi ilifeli? Sababu mojawapo, kipindi ambapo mwendokasi imeanza, nauli yake ilikuwa ni 650. Kipindi ambapo mwendokasi imeanzishwa, nia na madhumuni ni kutoa hizi tunaweza tukaita nini? Kutoa gari zote ambazo zinaweza zikawepo kwa ajili ya kutoa gari zote ambazo zinaweza zikawepo kwa ajili ya kuwasaidia watu mjini. Kama tunavyojua, Dar es Salaam ina watu zaidi ya milioni 5. Maana yake ni idadi kubwa ya watu kwenye mji mmoja. Watu zaidi ya milioni 5 wote wakiwa wanahangaika kutafuta maisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hapo unahitaji uwe na miundombinu au uwe na system ya kuwawezesha hawa wasafiri kwenda sehemu ambazo za kujitafutia kipato na kurudi kiurahisi. Gari zinazohitajika ni ngapi katika ruti zote? Kwa hiyo system ya nani ya mwendokasi ilivyotengenezwa, ilitengenezwa system ambayo ilikuwa haipi au haiwezeshi wa nani gari za kawaida, public transport za kawaida za watu binafsi ziweze kuendelea na biashara. Ukiangalia kama ukitoka kwa mfano Magomeni, chukulia tu Magomeni, chukua Magomeni unaelekea labda Ubungo. Mule mote hakuna ile barabara jinsi ilivyotengenezwa, haina kituo hata kimoja zaidi ya, nisikilize vizuri, zaidi ya Manzese ambacho kipo kwa ajili ya kushusha na kupakia abiria. Nazungumzia magari ya pembeni yanayopita katika, ya tuseme gari za kawaida. Maanake vile vituo vyote ambavyo vilikuwa vimewekwa vilitolewa. Nia na madhumuni, nia yake ni nini? Nia na madhumuni ni kuweza kutoa kuzitoa hizi gari za kawaida kuweza kuweka magari ya nani, kuweza kuweka magari ya mwendo kasi. Tulipiga mahesabu? Hapana, hatukupiga mahesabu. Maana yake tulitoa kwa mhemko kwamba bwana, ikija hii itasaidia, tukuweza kuweka kama backup. Leo hii system ya usafiri kwa Dar es Salaam kuna mwendo kasi, kuna gari za kawaida, kuna hadi treni ambayo kwa maarufu wanaita treni ya Mwakyembe. Umeona? Kwa nini inaitwa treni ya Mwakyembe? Kwa sababu ilikuwa imetoa urahisi kwa watu kuweza kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na treni zilikuwa mbili, maana yake kulikuwa na treni ya Tazara na treni ya reli ya kati ambayo ni TRC. Tazara na TRC. Lakini still bado hizo hizo treni imekuwa ni shida watu kupata. Magari yapo ya kawaida na treni zipo na still zote zimejaa. Watu wote ni mashahidi. Treni kuna kipindi zilikuwa zilipata shida fulani hivi, ilikuwa ni tatizo sana. Kwa maana yake barabara ya, kwa mfano unachukulia barabara ya kutoka ile barabara ya Gongo la Mboto kuja mjini, ile barabara ilikuwa inatengenezwa. Kwa hiyo magari yanakuwa yani kunakuwa na foleni kubwa, watu wanakimbilia kwenye nini? Watu wanakimbilia kwenye matreni. Lakini matreni nayo yakawa yana shida, tuliona mtafaruku ambao ulikuwa umetokea. Kwa hiyo katika hali ya kawaida tu tunakuja kugundua kwamba treni zipo, magari ya kawaida yapo, haiwezekani hata siku moja mwendo kasi ikaweza kutatua hii changamoto. Sasa my take ilikuwa ni nini? Maana yake nazungumzia mimi, my take mimi. Mwanzo tu mwendo kasi ilivyokuja, maana ya mwendo kasi ni nini? Maana yake ni usafiri ambao unamtoa mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa haraka. Yes, kwa haraka. Maana yake kama ni haraka inamaanisha huyu mtu atakayeingia kwenye usafiri huu, hiyo ni my take. My take mimi, yani maana yake mawazo yangu mimi na maoni yangu mimi. Ilivyozinduliwa tu, mimi mawazo yangu ndio yalikuwa hayo. Kwanza nilivyoona ile nauli tu ya 650, nikapiga mahesabu kipindi kile nauli ilikuwa 450, 300, 350, 400, yes ilikuwa 450. Ukiweka 650 inamaanisha kutoka 450 mpaka 650 ni kama shilingi 100. Mnaweza mkanikosoa hapo kwamba je, nauli ilikuwa 450 au 350, lakini mimi nakumbuka ilikuwa 450. Kutoka 450 mpaka 650. Umeona? Hapo tunazungumzia kama ni shilingi kama 200, ambayo ni hela ndogo kweli kweli. Ili miradi hii iweze kuendelea, kwa mfano kama mradi wa mwendokasi, ilitakiwa nauli kutoka kituo kimoja mpaka kituo kingine iwe mara mbili ya nauli ya kawaida. Unaweza kuniuliza kwa nini? It's very easy. Kwa mfano mtu anatoka Dar es Salaam anaenda Mwanza. Sawa? Mtu anatoka Dar es Salaam anaenda Mwanza. Au tuchukulie basi mtu anatoka Dar es Salaam anaenda labda Arusha. Tuchukulie tu mfano. Sawa? Mwanza, Arusha, kokote kule, hata Kigoma, sehemu yoyote ile. Huyu msafiri ambaye anatoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, nauli ya basi haizidi 100,000. Sawa? Lakini nauli ya ndege ipoje? Na sisi tunaelewana. Kwa nauli yake ya basi huyu inacheza kati ya 50,000 mpaka 100,000. Hapo nazungumzia hivyo kwa sababu ya ongezeko la nauli ya hivi karibuni zilizoongezeka, ndio maana nasema hivyo. Kwa maana yake huyu mtu nauli yake inacheza kati ya shilingi 50,000 mpaka 100,000. Lakini na mtu yule yule akienda kupanda ndege, yeye nauli yake inaanza 100,000 mpaka 500,000. Lakini hujawahi kusikia hata siku moja huyu mtu ambaye anayelipa 500,000 au 300,000, mfano tuchukulie 250,000 au 300,000, mara mbili au mara tatu zaidi ya mtu anayetumia usafiri wa basi, analalamika hata siku moja. Analalamika kwamba haiwezekani mimi nalipa hela nyingi. Hapana, hata siku moja. Kwa tunarudi kwenye essence ya kawaida ambayo nilikuwa nazungumzia kuhusiana na usafiri. Mwendo kasi ilitakiwa ilipe Watu wa kawaida kwenye mwendokasi walitakiwa walipe mara mbili au mara tatu ya bei ya kawaida. Sababu kubwa ni moja. Sababu kubwa kwanza ni ku maintain miundombinu ya mwendokasi. Pili ni kuwezesha kuwalipa watu vizuri. Tatu, kuwezesha hiki kitu kiweze kuwa cha muda mrefu. Maanake hapa tunazungumzia longevity, muda mrefu, kidumu. Ukiweka bei ya kawaida, kinachotokea ni kimoja. Haya magari ya kawaida hayatopata wateja. Hii system ipo Uingereza, sawa, na nchi nyingi za Ulaya, kwamba kuna baadhi ya maeneo hauwezi wewe kwenda, yani kuna baadhi ya maeneo hata iweje hauwezi wewe kwenda hata siku moja, huwezi kwenda kwenye hayo maeneo au huwezi kupita kwenye hayo maeneo kama haujalipia. Chukulia mfano, leo hii wabunge wenyewe wamekubaliana bungeni kwamba itengenezwe barabara kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro ya kulipia. Why? Kwa nini? Kwa sababu leo hii mtu kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro unatumia zaidi ya masaa 5. Yaani hapo maana yake huyo mtu alitumia masaa 4, inamaanisha alikuwa na overtake za hatari na spidi ya kufa mtu. Lakini kawaida tu kutoka Morogoro kwenda Dar es Salaam kwa sasa hivi unatumia zaidi ya masaa 5. Mimi tarehe 1 mwezi wa 5 nimetoka Morogoro kwenda Dar es Salaam saa 6 mchana, nimefika stendi ya Magufuli saa 11. Na hilo gari lilikuwa linaenda spidi kweli kweli. Sababu kubwa ni nini? Tulikutana na malori mengi kweli kweli. Maana yake kama asingekuwa na overtake na kutumia ujanja wake, sisi tungeweza kufika hata saa 1. Kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro sasa hivi ni safari ya sawasawa ya kipindi cha nyuma kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Natumia masaa 5 na zaidi. Tumetoka saa 6 kamili mchana stendi ya Msamvu, tumefika stendi ya Magufuli saa 11 kama na dakika 10 au 20. Wakati kipindi cha nyuma ni masaa 3 tu unatembea. Masaa 3, masaa 3 na nusu, hata masaa 4 hayafiki. Kwa hiyo umeona hiyo system jinsi ilivyo. Kinachotokea ni nini sasa? Hiyo nchi za wenzetu wanachofanya ni kwamba wakiweka hiyo mifumo ya hizo barabara ambazo zenyewe zipo special kwa ajili ya kuwarahisishia watu maisha, lazima walipie. Na ndio hiyo barabara ambayo nimeisema kutoka Dar kwenda Morogoro, watu wanalipia. Kwa nini? Wanatakiwa walipie kwa nini? Kwa sababu ya kuwapunguzia ile foleni ambayo ipo kwenye hii barabara ya zamani au hii barabara ambayo tunaitumia saizi. Wanataka barabara mpya ambayo watu watakuwa wanalipia, ambayo haitokuwa na msongamano wa malori. Sawa? Malori hayatokuwa na msongamano, maana barabara mpya yenyewe itakuwa kwa ajili ya kupita watu, lakini lazima ulipie. Hiyo ndo concept ya hizi biashara jinsi zilivyo. Mwendokasi ilitakiwa yenyewe kama mwendokasi, hii mwendokasi ilitakiwa mtu wa kawaida kwanza, ilikuwa sio yenyewe ndo solution ya kuzitoa daladala zingine za kawaida, kwa sababu iko kitu tumekiona hakiwezekani. Treni zipo lakini bado si watu wasafiri ni wengi kuliko njia za usafiri ambazo tunazo. Watu wanapanda kwenye treni na zinajaa, magari ya kawaida yanajaa, kwa hiyo maana yake kila sehemu watu ni wengi. Lakini leo hii mwendokasi inakufa kwa sababu gani? Sababu kubwa ni moja. Kwanza, uendeshaji mbovu. Uendeshaji mbovu unatokana na nini? Ni ile hali ya pricing tu, nauli ambayo inawekwa. Nauli ya mwendokasi ilitakiwa iwe tofauti na nauli za kawaida. Kama nauli ya kawaida ni buku, mwendokasi inatakiwa iwe buku, yani inatakiwa 1000. Kama nauli za kawaida ni 1000, mwendokasi ilitakiwa inatakiwa 1000, 1500 hadi 2000. Maana yake wewe kwenda kupanda mwendokasi lazima uwe na agency, lazima uwe na haraka ya iko kitu. Usipokuwa na haraka, panda gari za kawaida. Kwa hiyo kuna treni, kuna gari za kawaida. Business wise ingefanya vizuri kwelikweli, na ndio maana unakuta kuna taxi za kawaida ambazo price yake ni kubwa, nauli yake ni kubwa. Unakuta kuna Uber ambayo nauli yake zinapungua. Unakuta kuna Bolt, sijui kuna nini. Kwenye huo usafiri wa kukodisha Tunakumbuka kipindi cha nyuma watu wa Mwenge wanakumbuka miaka ya nyuma, miaka 10 zaidi ya 11, kipindi kile bajaji zimekuja, ilikuwa ni shida, watu walikuwa wanaoana, madereva taxi wanaoana na madereva bajaji. Lakini baadaye wakaja kugundua kuna abiria wa taxi, wakaja kugundua kuna abiria wa bajaji, wakaja kugundua kuna abiria wa bodaboda. Kwa kila sehemu kuna abiria wake. Haiwezekani wewe ukaja kusema kwamba hapa hawa abiria wa taxi watakuja kunifuata mimi. Hapana, iko kitu hakipo. Na hii ndio system ambayo ipo. Mwendokasi kama mwendokasi ulitakiwa watu walipie zaidi ya iko kitu ambacho wanalipia saizi. That's it. Kutoka stendi moja kwenda stendi nyingine, kutoka kitu kimoja kwenda kitu kingine. Kama huku kwa kawaida kipindi kile ulivyoanza ilikuwa ni 450, nauli za kawaida, mwendokasi ulitakiwa uwe 1000. Labda zile gari mpaka ambazo zinafika Kibaha maili moja inatakiwa labda ziwe 2000. Ipo hivyo, au 2500. Kama hautaki, haina shida, wewe sio mteja wa mwendokasi, wewe hauna agency, wewe hauna haraka, wewe unatakiwa upande gari za kawaida. Kwa hiyo mwendokasi kwenye hiyo tu system, yani hiyo strategic ya kuweza ku price, tunaita pricing, hapo wangeweza kupunguza gap ya hiyo. Kwanza magari yangekaa muda mrefu, yasingechoka sana na vitu kama hivyo. Ukiachana na baadhi ya vitu ambavyo waendeshaji kama waendeshaji huwa wanafeli, lakini kikubwa kimojawapo ilikuwa pricing ni sehemu mojawapo ya kuweza kuifanya huu mradi uweze kwenda kwa muda mrefu. Sababu kubwa nimeshaitoa kwamba kama wewe hauna agency, hautakiwi upande mwendokasi. Kama wewe unajiona kazi zako ni za kawaida, hautakiwi upande mwendokasi. Yes, tunaweza tukawapa offers kwa wanafunzi na nini, lakini kwa mtu wa kawaida, kama nauli ya kawaida ni shilingi 400, mwendokasi unatakiwa uwe shilingi 1000. Nauli za kawaida zikipanda zikiwa 500, mwendokasi unatakiwa 1500 hadi 2000. Hauna agency, usipande. Kuna treni zipo za Mwakyembe, kuna daladala za kawaida zipo. That's it. Kwa hiyo sasa tukija kwa mfano kwenye reli yetu ya TRC, nini ambacho kipo leo hii? Wale watu wote ambao au wale mawafanyabiashara hapo tunazungumzia BM, tunamzungumzia Abudi, na magari mengine mengine, maana yake hao ndio wakubwa sana kutoka Morogoro kwenda Dar, na saizi treni imefika mpaka Dodoma, maana tunazungumzia kampuni mengine mengi sana. Leo hii treni ya kutoka Dar kwenda Morogoro watu wanajaa kiasi kwamba mpaka wanavunja mageti, yani watu walivyokuwa wengi. Maana yake nini? Maana yake huduma mpya imekuja, watu tunaipenda. Hebu tuangalie kwa upande wa pili, kitu gani kilichosababisha watu wamejaa wengi sana? Hapa hamna video yoyote ambayo inaelezea kuna nyomi, kuna hii hapa. Okay, hii hapa inaonyesha nyomi la watu. Dodoma imefurika. Hii nishaiangalia, Dodoma imefurika, maana yake watu ni wengi kama wanavyoonekana. Umeona? Kina Mwijaku, kina nani hao wanaangalia. Yes. Kitu kizuri kufanya marketing. Leo hii treni ya kutoka Morogoro inafika Dodoma, lakini treni ya kutoka Dar mpaka Morogoro leo hii imekuwa ni hatari sana. Watu ni wengi kweli kweli. Sababu kubwa ni nini? It's very easy. It's very simple. Pricing, tunarudi pale pale kwenye pricing. Ili tuweze kuifanya hii miradi yetu iweze kukaa muda mrefu, lazima tuangalie pricing. Kwa mfano kwenye product category, mfano labda unataka kuuza bidhaa. Mfano mimi nipo kwenye, kuna vitu tunaita SaaS, software as a service. Pricing yetu sisi tunaitem katika 3 tiers. Au muda mwingine tunaweza tukaweka kwenye 4 tiers. 4 tiers, tier maana yake ni system au ngoja niangalie kuna nani gani, lakini sitaki kuionyesha kwa sababu nitakuwa kama nina wanani watu na promotia watu wengine haya mambo. Sawa? Ni hivi. Tuna 3 tiers, tuna aina tatu za pricing. Pricing ya kwanza kwenye biashara, mfano kwenye businesses au SaaS, software as a service, mara nyingi watu tunatumia aina tatu za kupanga bei. Aina tatu au tunaweza tukaweka aina nne, yani 4 tiers, 3 tiers au 4 tiers. 3 tiers nani, ngazi tatu inakuwa ni hivi. Ngazi ya kwanza inakuwa normal, yani ngazi ya kwanza inakuwa normal au yes, ngoja nifanye. Okay, haina shida. Kwa nataka nifanye hivi. Nataka niingie AppSumo, ngoja niingie AppSumo nionyeshe kitu kimoja. Very simple and very easy. Ingia AppSumo, manake huku ndo kuna software as a service, ili nionyesheni system za biashara jinsi zinavyoenda. Mfano labda Naitumia hii hapa web traffic website ambayo kwa wale ambao wanataka kuingia kwenye kununua, kuna baadhi ya vitu. Ngoja naonyesheni tu structure ya bei. Structure ya kwanza kabisa ya bei huwa inakuwa katika mfumo huu. Guys, nataka nionyeshe structure ya bei, sijamwambia mtu. Kama unahitaji kuingia AppSumo, kuna link hapo chini kwenye, inaweza nikakupeleka huko ikakupa 10% ya nini? Ya punguzo ya hizi software as a service ambazo unazihitaji. Sawa. Kwenye hii bidhaa ambayo nimeionyesha hapo, umeona hii? Hizi zilivyokaa hapa. Hizi ndo system za nini? Za bidhaa ambazo mtu unaweza pricing inakaa hivi. Kwamba ya kwanza unaweka normal, ya pili inakuwa kubwa zaidi. In short, hizi huwa zinakuwa mara mbili, lakini naonyesha tu hizi ni kodi, kwa kodi moja inakuwa na thamani na kodi inayofuata. Unaweza kuweka katika mfumo wa hivi. Kwanza, wa pili, wa tatu. Au inawezekana hizi system zikawa nne, maana yake normal plan ikawa ni 0. Okay. Ngoja tuingie mfano hawa jamaa wana website yao. Guys, maana hapa nataka nielezee kitu ili mradi watu waweze kuelewa kitu gani ambacho na hii kampuni hii hapa Unlimited. Hapa hawajaweka nani website yao. Ona. Website analytics software. Okay. Hawajaweka website yao. Nilikuwa nataka niingie kwenye website yao nionyeshe jinsi system zinavyokuwa. Kwa mfano kama hii hapa. Next tumeelewana. Kwa moja, mbili, tatu. Still kuna zingine ni 4 tiers. Yaani hapa kungekuwa ni zipo 4. Yaani pricing ya kwanza ingekuwa ni 0, ya pili hii, ya tatu hii, ya nne hii. Kwa hiyo kuna hii tatu, alafu kuna hiyo ya nne. Haya. Ngoja turudi kwenye mambo yetu. Hapa nataka nieleweshe. Kwa hiyo katika hivyo vitu, maana yake ukishindwa kuweka strategy ya kuweza kuprice vitu, you are doomed to fail. Kwa sababu gani? Kwanza hiyo product yako inaweza isifanye vizuri. Yes, isifanye vizuri, au inaweza ikafanya vizuri lakini revenue yake ikawa ndogo kwa sababu wewe una watu wengi wa kuweza kuwalipa. Mfano, reli yetu ina wahudumu, kuna umeme, I don't know kama umeme wanalipa, lakini nimesema tu kuna wahudumu, kuna umeme, kuna vitu vingi ambavyo vya kutendea kazi. Leo hii tumepata treni nzuri sana, lakini tumeshindwa kuiweka katika pricing. Pricing mechanism yetu ni very poor. Pricing tumeiweka kama kuwasaidia wananchi, lakini ni utofauti. Treni hii ina faida gani? Hii treni ina faida ya wewe kukuchukua kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro au kwenda Dodoma kwa muda mfupi zaidi kuliko basi au kuliko gari. Nilishaeleza concept ya hapo nyuma ya barabara mpya ambayo inatakiwa kujengwa kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro ya kulipia. Sasa kama hii treni ina uwezo kupeleka wewe labda Morogoro kwa masaa 2, basi linakupeleka Morogoro kwa masaa 5, treni linakupeleka Dodoma kwa masaa 3, basi linakupeleka Dodoma kwa masaa 8. Kwa nini leo hii bei ya treni na bei ya basi inabaki the same? Yaani kwa nini they are the same thing? Yaani the same price. Why? Na hisi tunaelewana. Iko ni kitu ambacho hakiingia akilini. Kama treni inaenda spidi ambayo ni sasa wewe umepanda ndege au chini ya ndege, kwa nini bei yake iwe sawa na bei ya gari? Adha ambayo anaipata mtu kwenye gari haipati mtu akiwa kwenye treni. Ambao wamepanda treni, mimi sijapanda kusema kweli, maana yake mara mwisho kusafiri ilikuwa ni mwezi wa 5, kwa sijasafiri tena saizi. Adha ya kupanda gari saizi kama nilivyosema, mimi nilitembea masaa 5 mpaka nimechoka yani. Kutoka Morogoro tu kwenda, kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro. Lakini leo hii naenda Dodoma kwa masaa 3. Angalia nilivyorahisishiwa. And then leo hii natoka Morogoro, natoka Dar kwenda Morogoro, naenda Dodoma, nalipa the same price kama ya gari. Wewe unadhani watu wote watakimbia kwenye treni? That's crazy mzee. Hivi kwa idadi ya watu ambao tunaingia, kwa idadi ya hiyo bei ambayo imewekwa ndogo, tuna uwezo kweli kuendesha hiki kitu kikawa sustainable? Kiuhalisia hatutoweza. Hatutoweza. Kwa sababu tumeshindwa kuprice, kuweka bei, na ukishindwa kuweka bei huwezi kutoboa kwa sababu hutopata revenue za kutosha. Okay. Kitu gani ambacho kinatakiwa kufanya? Kitu ambacho kinatakiwa kufanya cha kwanza, yani kikubwa kuliko vyote, ni kupandisha bei. Yes, au ni maoni yangu mimi guys, kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni anayoweza. Ni kupandisha bei, kupandisha bei kwenye mwendo kasi, kupandisha bei kwenye treni zetu. Why kupandisha bei? Kwa sababu Hii inakuongezea wewe uharaka. Kama inakuongezea uharaka, inabidi ulipie uharaka. Ni sawasawa na wanavyosema tunataka tutengeneze barabara ya kulipia. Kwa nini wabunge wote walifurahi? Kwa sababu wabunge wanajua wakitoka Dodoma kwenda Dar, wanajua hadha ilivyo. Kama wakitumia gari, yani mpaka mule ndani ananania anakasirika jinsi msafara wa malori ulivyokuwa mkubwa. Wabunge wanajua, na ndio maana walipigia debe ile kitu itengenezwe, kwa sababu wanajua adha yake. Leo hii kwa nini sisi tunachukua treni nzuri ambayo ni ya umeme, ambayo ipo kimkakati, ambayo tunachukua price yake tunairudisha tena chini? Iko kitu hatutoweza kutoboa. Kwenye pricing tu tukishindwa, basi hatutoweza kutoboa. Kinachotakiwa bei zake ziongezeke. Kwa mfano leo hii kutoka Dar kwenda Moro treni, gari unalipa 12,000 sio 13,000, treni unalipa 14,000, eti tofauti buku. What the hell? Hapo utofauti ulitakiwa uwekwe mara mbili. Sio kila mtu anatakiwa apande treni, ilitakiwa iwekwe mara mbili. Mfano treni hizi za zamani ambazo ni TLC, bei yake mara nyingi ni ndogo kuliko gari. Unadhani kwa nini? Kwa sababu ile treni inachukua muda mrefu kufika. Kwa mtu anaona bora apande gari aweze kufika mapema kuliko apande treni ambayo itachukua muda mrefu. Lakini kwa mtu ambaye muda kwake sio tatizo, atalipia kwamba bwana, mimi hela yangu ni ndogo, hata treni ikichelewa mimi sina shida. Leo hii limekuja treni ambalo lina mwendo mkubwa kuliko ile treni ya zamani, kuliko basi, basi still tunatoa bei, price, the same price. Iko kitu hakiwezi kuwa sustainable, iko kitu hakiwezi kuendelea. Kwa guys, hayo ni maoni yangu mimi. Kila mtu ana uwezo wa kunini. Hebu nipe comment yako hapo chini. Wewe kitu gani ambacho kinaweza kufanya tukatoa maoni yetu na kuiendeleza nchi yetu kama inavyokuwa? Maana mimi ni mwananchi wa Tanzania, natakiwa nitoe maoni yangu. Sio lazima kuyasikiliza. Mtu anaweza akasikiliza au anaweza akayapuuzia, lakini kitu kikubwa ambacho kinatakiwa kufanya hivyo. Yes, najua watu wengi watapiga makelele, oh bei sijui kubwa, sijui nini. Yes, bei lazima iwe kubwa kwa sababu hii ili miradi iweze kuendelea, haitakiwi kila mtu aweze kuwa na access nayo kirahisi. Wewe unatakiwa uwe na access na treni kipindi ambapo una hurry. Kama una access nayo hii treni ya mwendo kasi kirahisi, basi you have to pay the price. Kipindi kile treni ile ya zamani inatumia mafuta, hii inatumia umeme, inaenda haraka. Uharaka huo lazima ulipie. Kwa nini watu wa ndege hawalalamiki? Kwa nini ndege price zao wao hawapunguzage ni vile vile? Sasa kwa nini treni leo hii tunaipunguzia price? Angalia sasa madhara yanayotokea. Leo hii yale magari ambayo yalikuwa na ruti nyingi za kupeleka watu Dar na Dar es Salaam na Morogoro, leo hii wale walioajiriwa kule, maanake mabosi inabidi wapunguze kazi. Wale wapiga debe wanaanza kukosa, wale madereva, inakuwaje? Zile ruti inabidi zipungue. Watu wamenunua magari mengi kwa ajili ya hiyo, zile ruti lazima zipungue. Sababu kubwa ni hiyo. Ili treni iweze kufanya vizuri, ili mwendokasi urudi kwenye hali yake ya kawaida katika system kama za kizamani, sio saizi ambao ni vuruvuru. Mwendokasi mimi hata siuelewi mpaka saizi, yani nimeenda nimechanganyikiwa. Lazima wa implement hii kitu. Mwendokasi sio wa kila mtu. Treni sio ya kupanda kila mtu. Unatakiwa upande kipindi ambapo wewe una agency. Ni sawa na nchi za wenzetu, kuna barabara ambazo zinakurahisishia mambo yako. Ukitaka kuzitumia zile lazima ulipie. Kama unataka kusave penny, unataka kusave shilingi yako, haina shida. Kama barabara ambazo zina foleni, unataka kwenda Morogoro, unataka kwenda Dar, unataka kwenda Dodoma kutoka Dar kwa muda wa masaa 3, haina shida. Dar kwenda Dodoma gari ya kawaida shilingi ngapi? Labda shilingi 35,000. Dar kwenda Dodoma kwa treni ya kawaida ni shilingi 70,000 mpaka 100,000. Unayo, lipia. Kama huna, haina shida, kapande. Maanake hapo tutaweka consistency na tutaweka mgawanyo kama mgawanyo wa madaraka au mgawanyo wa kazi vile kazi nani maofisini. Kwamba bwana huyu mwenye uwezo huu apande hii, wewe usiokuwa na uwezo panda hii. Usiokuwa na uwezo kabisa panda treni ya kawaida. Wewe bwana huwezi kupanda gari, unapanda treni ya kawaida. Treni ya kawaida umeona ngumu sana, unapanda nani, unaweza kutembea kwa mguu mpaka Moro au mpaka Dodoma. That's it. Hivyo ndo nchi zitaenda, hivyo ndo miradi itaenda. La sivyo haya mambo hayawezi kwenda hata siku moja. Tukishindwa kufanya hivyo, sidhani kama system. Hapa guys, nimetoa maoni yangu mimi. Mimi nimeona katika mtazamo huo. Kwa mtu mwingine anaweza akatoa maoni yake, na wewe hebu nipe maoni yako hapo chini, unasemaje kuhusiana na treni zetu hizi jinsi zinavyofanya kazi. Mimi napongeza serikali kwa kukamilisha hii miradi na still bado inaendelea.
Maoni yangu mimi ni hayo. Have a nice day guys.